Ni furaha iliyoje kwamba umeweza kutenga muda wako siku hii ya leo tuweze kukutana katika kipindi cha Sifa. Ningependa kukuamkua popote pale ulipo, natumai kwamba wiki yako imekuendea vyema. Japokuwa ninajua kwamba kuna watu ambao wamekuwa na changamoto za hapa na pale. Ni kawaida tu katika maisha haya kwamba kuna nyakati zingine utakumbwa na changamoto za hapa na pale. Huenda ikawa ni magonjwa, huenda ikawa ni mapato yako, huenda ikawa ni afya yako. Kuna mambo mengi ambayo tunakumbana nayo katikati ya wiki. Ndiposa tunapewa nafasi ya kipekee siku hii ya leo tuweze kuja hapa na kuweka matatizo yetu yote kando, kwamba kuanzia sasa kwa masaa 24 yajayo tutakuwa tu tunapumzika miguuni pake Mwenyezi Mungu tukiweza kumsifu. Na waimbaji hawa wana Blessed Hope wako hapa pamoja nasi kuweza kutuanzishia kipindi hiki. Tutakuwa tunakubariki kwa nyimbo kadhaa. Wewe keti tu popote pale ulipo, barikiwa na waimbaji hawa. Tuma maoni yako, mapendekezo yako, maombi yako. Tumekupa pale anwani yetu pembeni mwa runinga yako pale nyumbani. Zungumza nasi na tutafurahi sana kuweza kupokea mapendekezo hayo. Kwa sasa naomba kwamba uweze kuniruhusu niweze kuondoka kwa dakika kama 30 hivi. Niwape nafasi hawa waweze kukubariki na nyimbo ambazo wameandaa. Kisha baada ya dakika 30 tutakuwa tunaenda katika mapumziko mafupi tu, niweze kurejea katika sehemu ya pili. Wanapokubariki na nyimbo hizi, na kupa nafasi hii ama fursa hii uweze kuwatafuta ambao unawapenda, mashabiki wa kipindi hiki ambao huenda pengine hawajafika ama wengine wamesahau kwamba tupo hewani, wakumbushe kwamba kipindi cha Sifa kimeanza. Naondoka na kuacha mikononi mwao wakubariki na nyimbo zao za utangulizi. Usiende mbali.
Walituchukua mateka toka kwetu palipo salama, wakatupeleka Babeli, wakatushurutisha kando ya mito ya Babeli, tuimbe wimbo wa Sayuni. Tulipogundua ni bezo kwa Mungu Muumba, tulikataa vinubi tukatulika. Walituchukua mateka toka kwetu palipo salama, wakatupeleka Babeli, wakatushurutisha kando ya mito ya Babeli, tuimbe wimbo wa Sayuni. Tulipogundua ni bezo kwa Mungu Muumba, tulikataa vinubi tukatulika. Nyimbo za sifa ziimbwe kwake huyu Mungu, ndiye aliye nao uwezo wa kutuweka huru. Hakuna Mungu mwingine astahiliye sifa juu yake, mbingu, nchini, majini, hata mwituni milele. Nyimbo za sifa ziimbwe kwake huyu Mungu, ndiye aliye nao uwezo wa kutuweka huru. Hakuna Mungu mwingine astahiliye sifa juu yake, mbingu, nchini, majini, hata mwituni milele. Kuna wimbo mpya wa ushindi tutauimba tufikapo kwetu Yerusalemi. Hatutashurutisha, tutauimba kwa furaha, ila za mwovu zimeshindwa. Na kualika ujiunge na kundi la mbingu, twende tukamwimbie kuhani mkuu. Kuna wimbo mpya wa ushindi tutauimba tufikapo kwetu Yerusalemi. Hatutashurutisha, tutauimba kwa furaha, ila za mwovu zimeshindwa. Na Kualika ujiunge na kundi la mbingu, twende tukamwimbie kuhani mkuu. Nyimbo za sifa ziimbwe kwake huyu Mungu, ndiye aliye nao uwezo wa kutuweka huru. Hakuna Mungu mwingine astahiliye sifa juu yake, mbingu, nchini, majini, hata mwituni milele. Nyimbo za sifa ziimbwe kwake huyu Mungu, ndiye aliye nao uwezo wa kutuweka huru. Hakuna Mungu mwingine astahiliye sifa juu yake, mbingu, nchini, majini, hata mwituni milele. Nyimbo za sifa ziimbwe kwake huyu Mungu, ndiye aliye nao uwezo wa kutuweka huru. Hakuna Mungu mwingine astahiliye sifa juu yake, mbingu, nchini, majini, hata mwituni milele. Nyimbo za sifa ziimbwe kwake huyu Mungu, ndiye aliye nao uwezo wa kutuweka huru. Hakuna Mungu mwingine astahiliye sifa juu yake, mbingu, nchini, majini, hata mwituni milele. Bwana wangu ndiye mchunga wangu mimi, sitaogopa nikitembea kwenye bonde la uvuli wa mauti. Penye maji matulivu huniongoza, kwenye majani mabichi yeye hunilaza. Bwana wangu ndiye mchunga wangu mimi, sitaogopa nikitembea kwenye bonde la uvuli wa mauti. Penye maji matulivu huniongoza, kwenye majani mabichi hunilaza. Natazama pande zote mimi, usaidizi wangu utatoka wapi? Ni kwa Yesu tu, mwamba ulio imara, rehema zitatoka kwake. Natazama pande zote mimi, usaidizi wangu utatoka wapi? Ni kwa Yesu tu, mwamba ulio imara, rehema zitatoka kwake. Gongo lake na fimbo yake ni faraja, aniandalia meza mbele za adui na watesi wangu. Anipaka mafuta kwenye kichwa changu, hata kikombe changu mimi chafurika. Gongo lake na fimbo yake ni faraja, aniandalia meza mbele za adui na watesi wangu. Anipaka mafuta kwenye kichwa changu, hata kikombe changu mimi nacho chafurika. Natazama pande zote mimi, usaidizi wangu utatoka wapi? Ni kwa Yesu tu, mwamba ulio imara, rehema zitatoka kwake. Natazama pande zote mimi, usaidizi wangu utatoka wapi? Ni Wangu utatoka wapi? Ni kwa Yesu tu mwamba ulio imara, rehema zitatoka kwake. Shambani mwa Bwana mavuno yamenawiri, tena yako tayari kuvunwa. Wavunaji ndio wachache, wanaoitwa kamwe hawaitiki. Shambani mwa Bwana mavuno yamenawiri, tena yako tayari kuvunwa. Wavunaji ndio wachache, wanaoitwa kamwe hawaitiki. Mimi nitajitolea kazi ya Bwana, nitajibidisha sana shambani, maana ninajua tunu imeandaliwa. Ahadi zake Mungu ni za milele, na kualika usikiapo wito we, usipoteze muda, shambani tujitie, hamnazo mavuno tuyalete ghalani. Mimi nitajitolea kazi ya Bwana, nitajibidisha sana shambani, maana ninajua tunu imeandaliwa. Ahadi zake Mungu ni za milele, na kualika usikiapo wito we, usipoteze muda, shambani tujitie, hamnazo mavuno tuyalete ghalani. Wengi wetu tumepotoshwa, twadhani kwamba kazi ya Mungu ni kwa lazima. Mungu ahitaji wachache wanaotenda kazi yake kwa moyo. Wengi wetu tumepotoshwa, twadhani kwamba kazi ya Mungu ni kwa lazima. Mungu ahitaji wachache wanaotenda kazi yake kwa moyo. Mimi nitajitolea kazi ya Bwana, nitajibidisha sana shambani, maana ninajua tunu imeandaliwa. Ahadi zake Mungu ni za milele, na kualika usikiapo wito we, usipoteze muda, shambani tujitie, hamnazo mavuno tuyalete ghalani. Mimi nitajitolea kazi ya Bwana, nitajibidisha sana shambani, maana ninajua tunu imeandaliwa. Ahadi zake Mungu ni za milele, na kualika usikiapo wito we, usipoteze muda, shambani tujitie, hamnazo mavuno tuyalete ghalani. Mimi nitajitolea kazi ya Bwana, nitajibidisha sana shambani, maana ninajua tunu imeandaliwa. Ahadi zake Mungu ni za milele, na kualika usikiapo wito we, usipoteze muda, shambani tujitie, hamnazo mavuno tuyalete ghalani. Hapa duniani tunapitia mambo mazito sana, tunapotembea tunayaona yale maovu Bwana. Hapa duniani tunapitia mambo mazito sana, tunapotembea tunayaona yale Tutakayofuata. Ombi letu Bwana wetu utuongoze, tuko safarini tunatembea. Ombi letu Bwana wetu utuonyeshe njia tutakayofuata. Tupe nguvu zako na ujasiri, ndipo tushinde Bwana. Maneno maovu tunayaona kwenye safari yetu. Tupe nguvu zako na ujasiri, ndipo tushinde Bwana. Maneno maovu tunayaona kwenye safari yetu. Ombi letu Bwana wetu utuongoze, tuko safarini tunatembea. Ombi letu Bwana wetu utuonyeshe njia tutakayofuata. Ombi letu Bwana wetu utuongoze, tuko safarini tunatembea. Ombi letu Bwana wetu utuonyeshe njia tutakayofuata.
Tunatembea lakini tumeogopa Bwana, utushike mkono. Tunasafiri lakini tumejawa na hofu, tuonyeshe njia. Tunatembea lakini tumeogopa Bwana, utushike mkono. Tunasafiri lakini tumejawa na hofu, tuonyeshe njia. Ombi letu Bwana wetu tuongoze, tuko safarini tunatembea. Ombi letu Bwana wetu tuonyeshe njia tutakayofuata. Ombi letu Bwana wetu tuongoze, tuko safarini tunatembea. Ombi letu Bwana wetu tuonyeshe njia tutakayofuata.
Ombi letu Bwana wetu utuongoze, tuko safarini tunatembea. Ombi letu Bwana wetu utuonyeshe njia tutakayofuata. Ombi letu Bwana wetu utuongoze, tuko safarini tunatembea. Ombi letu Bwana wetu utuonyeshe njia tutakayofuata. Ombi letu Bwana wetu utuongoze, tuko safarini tunatembea. Ombi letu Bwana wetu utuonyeshe njia tutakayofuata. Ombi letu Bwana wetu utuongoze, tuko safarini tunatembea. Ombi letu Bwana wetu utuonyeshe njia tutakayofuata. Mwana mpotevu aliwaza moyoni mwake, akasema mimi nitarudi nyumbani kwetu nikae na baba. Akasema mimi nitarudi nyumbani kwetu nikae na baba. Mwana mpotevu aliwaza moyoni mwake, akasema mimi nitarudi nyumbani kwetu nikae na baba. Akasema mimi nitarudi nyumbani kwetu nikae na baba. Mbali na nyumbani nimepata kuna mateso mengi sana. Mimi nimerudi, nimerudi nikae na baba. Mimi nimerudi, nimerudi nikae na baba. Mbali na nyumbani nimepata kuna mateso mengi sana. Mimi nimerudi, Leo twaomba Bwana utusamehe tuliyoyatenda, tumetanga mbali tukazama katika dhambi. Hivi leo twaomba Bwana utusamehe tuliyoyatenda. Hivi leo twaomba Bwana utusamehe tuliyoyatenda. Mbali na nyumbani tumepata kuna mateso mengi sana. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Mbali na nyumbani tumepata kuna mateso mengi sana. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Bwana atupenda, yu tayari kutusamehe, amenyosha mikono yake kutupokea, tukae na yeye. Amenyosha mikono yake kutupokea, tukae na yeye. Bwana atupenda, yu tayari kutusamehe, amenyosha mikono yake kutupokea, tukae na yeye. Amenyosha mikono yake kutupokea, tukae na yeye. Mbali na nyumbani tumepata kuna mateso mengi sana. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Mbali na nyumbani tumepata kuna mateso mengi sana. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Mbali na nyumbani nimepata kuna mateso mengi sana. Mimi nimerudi, nimerudi nikae na Baba. Mimi nimerudi, nimerudi nikae na Baba. Mbali na nyumbani nimepata kuna mateso mengi sana. Mimi nimerudi, nimerudi nikae na Baba. Mimi nimerudi, nimerudi nikae na Baba. Mbali na nyumbani tumepata kuna mateso mengi sana. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Mbali na nyumbani tumepata kuna mateso mengi sana. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba. Leo tumerudi, tumerudi tukae na Baba.
Natumai kwamba unazidi kubarikiwa kwa njia ya kipekee na waimbaji hawa. Sisi nafasi hii mwelekezi anaomba kwamba tupumzike kidogo, lakini hatufunganyi virago vyetu, manake bado tuna sehemu ya pili. Hivyo basi mimi nakusihi usije ukaondoka, pumzika nasi kisha tuweze kurejelea pamoja hewani baada ya muda usio kwa mrefu. Usiende mbali.
Nashukuru kwa sababu haujaondoka, bado unatizama stesheni hii, stesheni ya Hope Channel Kenya, tokea sehemu tofauti tofauti humu nchini na pia katika sehemu tofauti tofauti ulimwenguni humu. Wale ambao wanatizama toka nje ya nchi, na sihi kwamba zidi kutazama stesheni hii, na sio kipindi cha Sifa peke yake, manake tuna vipindi vingine vingi. Licha ya kwamba tunakuletea kipindi hiki siku na saa kama hii ya leo, bado unaweza ukaungana nasi katika vipindi vingine katikati ya wiki, na naamini kwamba vipindi vyetu vyote vinakubariki kwa njia ya kipekee. Sisi leo hii ni siku ambayo tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Hivyo basi naomba kwamba kwa dakika 30 ambazo zimesalia tukiwa na waimbaji hawa, hebu ungana pamoja nasi, manake baada ya dakika 30 nitakuwa ninakuletea tena kwaya tofauti tofauti ambazo hazipo hapa, ambao walinakili nyimbo zao, wametoa nakala zao, na naamini kwamba wengi mna nakala zao zinawabariki pale nyumbani. Hivyo basi hiyo sehemu pia ni sehemu ya kipindi cha Sifa. Lakini ninapoondoka, napenda kukusihi kwamba uweze kusema nasi. Tumekupa anwani zetu pale pembeni mwa runinga yako pale nyumbani. Naomba kwamba uweze kutuma maombi yako. Kuna wanakwaya wengi wamekuwa wakiulizia tu wakati ambapo tulikuwa mapumziko kidogo. Wengi wanaulizia, je, tutapata nafasi lini kuweza kuja kurekodi nanyi ili nyimbo zetu ziweze kuwabariki watazamaji wetu pale nyumbani? Nafasi ndio hii. Tuma maombi yako, tuambie wewe unaimba na kwaya gani na kama mngependa kuja hapa kutubariki na nyimbo zetu. Katika anwani ile tutakuwa tunakuelekeza nyimbo zako utatuma wapi, na baada ya pale ni hatua ipi itakayofuatia. Hivyo basi usipoteze nafasi hii, manake tukisha nakili basi usije ukasema kwamba tulikunyima nafasi. Nimeona tu wanakwaya wengi wametuma maombi yao. Kuna kwaya moja ambayo tulikuwa tunawazungumzia, wacha niwaeleze pale nyumbani. Tulikuwa tunawazungumzia ninyi kanisa la Eldo Birmingham tokea maeneo ya Eldoret. Jina nzuri hilo. Naona mmetuma maombi yenu na waimbaji wengi. La kustaajabisha ni kwamba vikundi ndio vimetuma maombi yao kwa wingi. Church choirs ama kwaya za kanisa, nimeona tu kwaya mbili, Barchok kutoka Eldoret pia wametuma maombi yao. Kwaya chache tu kutokea maeneo ya Eldoret wametuma maombi kwamba wanataka kuja hapa. Nafasi hii tunapea kwaya ya kanisa na vikundi viweze kutuma maombi yao. Ukifungiwa nje, tumefanya wajibu wetu. Barikiwa na nyimbo ambazo zimesalia. Tukutane baada ya muda usiokuwa mrefu kuweza kutamatisha kipindi hiki.
Mafuta kidogo kwenye akiba. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wale wa manabii alimlilia Elisha, "We wajua mume wangu alikuwa ni mcha Mungu, ashaenda zake, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili wawe watumwa, nabii nisaidie." Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wale wa manabii alimlilia Elisha, "We wajua mume wangu alikuwa ni mcha Mungu, ashaenda zake, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili wawe watumwa, nabii nisaidie. Una nini wewe kwenye nyumba yako? Nina mafuta kidogo kwenye akiba. Nenda kazime vyombo, kisha ujifungie ndani ya nyumba na wana wako, kisha uyatie mafuta ndani hadi vijae ninavyokuagiza. Uza ukapate pesa ulipie deni, wana wako wawe salama.
Tie mafuta ndani hadi vijae ninavyokuagiza. Uza ukapate pesa ulipie deni, wana wako wawe salama. Basi kwenye maisha yote yawezekana kwa Mungu.
Yategemea kama tuko na imani, japo iwe haba. Mungu tatupigania kwenye shida, atatuepusha na majaribu, na kama yatakuja atasimama nasi.
Una nini wewe kwenye nyumba yako? Nina mafuta kidogo kwenye akiba. Nenda kazime vyombo kisha ujifungie ndani ya nyumba na wana wako, kisha uyatie mafuta ndani hadi vijae ninavyokuagiza. Uza ukapate pesa ulipie deni, wana wako wawe salama. Una nini wewe kwenye nyumba yako? Nina mafuta kidogo kwenye akiba. Nenda kazime vyombo kisha ujifungie ndani ya nyumba na wana wako, kisha uyatie mafuta ndani hadi vijae ninavyokuagiza. Uza ukapate pesa ulipie deni, wana wako wawe salama. Una nini wewe kwenye nyumba yako? Nina mafuta kidogo kwenye akiba. Nenda kazime vyombo kisha ujifungie ndani ya nyumba na wana wako, kisha uyatie mafuta ndani hadi vijae ninavyokuagiza. Uza ukapate pesa ulipie deni, wana wako wawe salama. Una nini wewe kwenye nyumba yako? Nina mafuta kidogo kwenye akiba. Nenda kazime vyombo kisha ujifungie ndani ya nyumba na wana wako, kisha uyatie mafuta ndani hadi vijae ninavyokuagiza. Uza ukapate pesa ulipie deni, wana wako wawe salama. Una nini wewe kwenye nyumba yako? Nina mafuta kidogo kwenye akiba. Nenda kazime vyombo kisha ujifungie ndani ya nyumba na wana wako, kisha uyatie mafuta ndani hadi vijae ninavyokuagiza. Uza ukapate pesa ulipie deni, wana wako wawe salama. Alipozaliwa alikuja kama mtu wa kawaida tu. Wengi hawakumuona kama mwana wa Mungu, hawakutambua hadhi yake, hata wakamchukia Bwana wetu. Wivu kachukua usukani juu yao, wakamsaliti asiye na makosa, wakamuua. Alipozaliwa alikuja kama mtu wa kawaida tu. Wengi hawakumuona kama mwana wa Mungu, hawakutambua hadhi yake, hata wakamchukia Bwana wetu. Wivu kachukua usukani juu yao, wakamsaliti asiye na makosa, wakamuua. Habari njema inatoka kaburini, ikithibitisha kwamba Bwana wetu yu hai, amekwisha shinda kaburi na mauti milele na milele. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba, tukiamini kifo chake Hakika hana nafasi kwetu. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi hakika hana nafasi kwetu. Walomuua Bwana wetu Yesu hawakutaka itangazwe kwamba amefufuka. Tumetiwa Roho Mtakatifu na Yesu alokufa na kufufuka kwa kishindo, tena kwa uwezo mkuu, tutatangaza marejeo yake, mataifa yote yatambue, yawe tayari. Walomuua Bwana wetu Yesu hawakutaka itangazwe kwamba amefufuka. Tumetiwa Roho Mtakatifu na Yesu alokufa na kufufuka kwa kishindo, tena kwa uwezo mkuu, tutatangaza marejeo yake, mataifa yote yatambue, yawe tayari. Habari njema inatoka kaburini, ikithibitisha kwamba Bwana wetu yu hai, amekwisha shinda kaburi na mauti milele na milele. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi hakika hana nafasi kwetu. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi hakika hana nafasi kwetu. Habari njema inatoka kaburini, ikithibitisha kwamba Bwana wetu yu hai, amekwisha shinda kaburi na mauti milele na milele. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi hakika hana nafasi kwetu. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi hakika hana nafasi kwetu. Habari njema inatoka kaburini, ikithibitisha kwamba Bwana wetu yu hai, amekwisha shinda kaburi na mauti milele na milele. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi hakika hana nafasi kwetu. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi hakika hana nafasi kwetu. Habari njema inatoka kaburini, ikithibitisha kwamba Bwana wetu yu hai, amekwisha shinda kaburi na mauti milele na milele. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi hakika hana nafasi kwetu. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi hakika hana nafasi kwetu. Habari njema inatoka kaburini, ikithibitisha kwamba Bwana wetu yu hai, amekwisha shinda kaburi na mauti milele na milele. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi Hakika hana nafasi kwetu. Shangilieni ulimwengu, ufunguo wa kaburi Yesu kaubeba. Tukiamini kifo chake, Ibilisi hakika hana nafasi kwetu. Yesu atarudi, kila jicho litamwona alivyoahidi. Hata walomchoma kwa mikuki na kumdhihaki, makaburi yatafunguka, wafu watafufuka. Ni siku ya ajabu mno na ya kutisha. Walomngoja kwa matumaini na haki watamlaki mawinguni akishuka. Yesu atarudi, kila jicho litamwona alivyoahidi. Hata walomchoma kwa mikuki na kumdhihaki, makaburi yatafunguka, wafu watafufuka. Ni siku ya ajabu mno na ya kutisha. Walomngoja kwa matumaini na haki watamlaki mawinguni akishuka. Je, uko tayari kumlaki Bwana atakaposhuka katika utukufu wake? Je, utakimbilia milima ikufunike, au kwako atakuwa kama rafiki? Rekebisha mienendo, uwe mtakatifu, maana ajaye pia ni mtakatifu. Je, uko tayari kumlaki Bwana atakaposhuka katika utukufu wake? Je, utakimbilia milima ikufunike, au kwako atakuwa kama rafiki? Rekebisha mienendo, uwe mtakatifu, maana ajaye pia ni mtakatifu. Hatutalala sote, bali watakao kuwa hai akirudi, tutabadilishwa kighafla kwa utukufu, tuvae mwili wa kimbingu usokufa tena, kisha tungane na Yesu wetu mawinguni atakapotuhifadhi kwa pendo, kifo wala huzuni haitaonekana. Hatutalala sote, bali watakao kuwa hai akirudi, tutabadilishwa kighafla kwa utukufu, tuvae mwili wa kimbingu usokufa tena, kisha tungane na Yesu wetu mawinguni atakapotuhifadhi kwa pendo, kifo wala huzuni haitaonekana. Je, uko tayari kumlaki Bwana atakaposhuka katika utukufu wake? Je, utakimbilia milima ikufunike, au kwako atakuwa kama rafiki? Rekebisha mienendo, uwe mtakatifu, maana ajaye pia ni mtakatifu. Je, uko tayari kumlaki Bwana atakaposhuka katika utukufu wake? Je, utakimbilia milima ikufunike, au kwako atakuwa kama rafiki? Rekebisha mienendo, uwe mtakatifu, maana ajaye pia ni mtakatifu. Je, uko tayari kumlaki Bwana atakaposhuka katika utukufu wake? Je, utakimbilia milima ikufunike, au kwako atakuwa kama Rekebisha mienendo uwe mtakatifu, maana ajaye pia ni mtakatifu. Je, uko tayari kumlaki Bwana atakaposhuka katika utukufu wake? Je, utakimbilia milima ikufunike, au kwako atakuwa kama rafiki? Rekebisha mienendo uwe mtakatifu, maana ajaye pia ni mtakatifu. Je, uko tayari kumlaki Bwana atakaposhuka katika utukufu wake? Je, utakimbilia milima ikufunike, au kwako atakuwa kama rafiki? Rekebisha mienendo uwe mtakatifu, maana ajaye pia ni mtakatifu. Je, uko tayari kumlaki Bwana atakaposhuka katika utukufu wake? Je, utakimbilia milima ikufunike, au kwako atakuwa kama rafiki? Rekebisha mienendo uwe mtakatifu, maana ajaye pia ni mtakatifu.
Jamani, Yesu wetu ni mkuu,
Sifa zake twaziona,
ametutendea maajabu.
Sifa zote zimrudie.
Jamani, Yesu wetu ni mkuu,
Sifa zake twaziona,
ametutendea maajabu.
Sifa zote zimrudie. Ni nani aliyetuliza bahari? Ni nani aliyesimamisha jua? Ni nani aliyelisha watu wengi kama siye Bwana Yesu? Ni nani aliyetuliza bahari? Ni nani aliyesimamisha jua? Ni nani aliyelisha watu wengi kama siye Bwana Yesu?
Lazaro akiwa kaburini,
Bwana alimfufua,
na yule binti wa Jairo.
Yesu akamfufua.
Lazaro akiwa kaburini,
Bwana alimfufua,
na yule binti wa Jairo.
Yesu akamfufua. Ni nani aliyekausha bahari? Ni nani aliyeponyesha vipofu wenye ukoma wote akawaponya kama siye Bwana Yesu? Ni nani aliyekausha bahari? Ni nani aliyeponyesha vipofu wenye ukoma wote akawaponya kama siye Bwana Yesu?
Ukiwa katika shida ndugu,
Ita jina lake Yesu
Bwana ndiye anazo nguvu zote
za kushinda majaribu.
Ukiwa katika shida ndugu,
Ita jina lake Yesu
Bwana ndiye anazo nguvu zote
za kushinda majaribu.
Nawaambia,
Ni nani aliyekausha bahari? Ni nani aliyeponyesha vipofu wenye ukoma wote akawaponya kama siye Bwana Yesu?
Nawaambia,
Ni nani aliyekausha bahari? Ni nani aliyeponyesha vipofu wenye ukoma wote akawaponya kama Kama siye Bwana Yesu? Ni nani aliyetuliza bahari? Ni nani aliyesimamisha jua? Ni nani aliyelisha watu wengi kama siye Bwana Yesu? Ni nani aliyetuliza bahari? Ni nani aliyesimamisha jua? Ni nani aliyelisha watu wengi kama siye Bwana Yesu? Ni nani aliyekausha bahari? Ni nani aliyeponyesha vipofu wenye ukoma wote akawaponya kama siye Bwana Yesu? Ni nani aliyekausha bahari? Ni nani aliyeponyesha vipofu wenye ukoma wote akawaponya kama siye Bwana Yesu? Ni nani aliyetuliza bahari? Ni nani aliyesimamisha jua? Ni nani aliyelisha watu wengi kama siye Bwana Yesu? Ni nani aliyetuliza bahari? Ni nani aliyesimamisha jua? Ni nani aliyelisha watu wengi kama siye Bwana Yesu? Ni nani aliyetuliza bahari? Ni nani aliyesimamisha jua? Ni nani aliyelisha watu wengi kama siye Bwana Yesu?
Mtazamaji, muda wetu umetupiga kisogo kidogo, lakini wanamaliza kwa kutuuliza, je, tuko tayari? Manake Yesu Kristo alisema atakuja kutuchukua, na ama kweli hivi karibuni atakuwa anatujia kuweza kutuchukua sisi sote. Swali ni je, uko tayari? Wanasema kwamba sisi binadamu mara kwa mara tunapenda starehe ya muda mfupi, muda mfupi tu, mara kwa mara. Angalia matatizo na dhambi ambazo tunajitosa ndani yake ni ya muda mfupi. Sasa binadamu, maisha yetu Biblia inasema kwamba ni miaka 70 ikienda 80. Nyakati zingine kuna wale kama nyanya yangu ambaye amepita miaka 100 na bado yuko hai. Lakini ukweli ni kwamba ninaamini kwamba sio rahisi naye kuweza kufika miaka 150. Yaani miaka michache sana. Yesu anasema atakaporudi sisi sote tutaenda kuishi maisha ya umilele na milele. Hebu linganisha miaka 100, miaka 70 ukilinganisha na maisha ya umilele. Ndiposa hawa wanakuambia, je, uko tayari? Hebu rekebisha mienendo yako, ndiposa Yesu atakaporudi usije ukakosa maisha hayo ya umilele na milele kwa sababu ya starehe ambayo umejitosa kwayo kwa miaka 70, miaka 100 ama miaka 120. Ninapoondoka nashukuru wale wote ambao wanazidi kutuma maombi yao. Kuna wale ambao pengine ni wataje tu makanisa ama vikundi vitatu. Kuna hawa wanaitwa Rarowa. Sijui hawa wanatokea maeneo gani. Rarowa, tumepata maombi yenu na tutampa mwelekezo wetu aweze kuishughulikia. Naamini kwamba mtapata mwelekeo unaofaa. Starry Melodies, sio Melodies. Starry Melodies, tumepata maombi yenu. Unajua siku hizi kwaya na waimbaji wana majina ya ajabu ajabu. Majina sijui mnatoa wapi majina yenu, lakini tunafurahia mibaraka ambayo mnazidi kutupa kwa talanta ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa. Wa mwisho, hawa ni waimbaji kutoka Kisii. Wacha nipunge hewa kidogo, nivute hewa kidogo, ndiposa nisije nikajiuma ulimi. Wanajulikana kama wana Nyabisiongororo. Nyabisiongororo. Hata ninyi mmetuma maombi yenu yamefika, basi tutampa mwelekezi wetu aweze kuichambua. Naamini wengine wote ambao mnatuma maombi yenu, endelea kutuma, nambari tumewapa pale pembeni mwa runinga yenu. Tutawapa mwelekeo unaofaa, na Mwenyezi Mungu akikubali, nyimbo zenyu zikiwa nzuri, basi mtapata nafasi kama hawa mweze kutubariki na nyimbo zenu. Muda umenipiga kisogo, naomba niondoke, tukutane wiki ijayo basi siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema, Mwenyezi Mungu akujalie wiki nzuri ambayo imejaa mibaraka tele. Tukutane wiki ijayo.
Tuimbe sifa